Itukuzwe damu ya Kristo! Karibu mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe mpendwa msikilizaji wa Mwangaza FM katika tafakari ya ujumbe wa Mtakatifu Gaspari del Bufalo leo tarehe 18 Machi. Dunia ni shule ya misalaba, kila kilichopo ndani yake kinatuita katika muungano na mwenye uwezo mkuu aliye pekee mwema. Dunia ni shule ya misalaba, kila kilichopo ndani yake kinatuita katika muungano na mwenye uwezo mkuu aliye pekee mwema. Ndugu zangu, leo Mtakatifu Gaspari anatuhimiza na kutukumbusha kwamba dunia si mahali pa starehe au paradiso tu, bali ni shule ambapo misalaba ya maisha kama vile vikwazo, mateso na changamoto za kimaisha hutufundisha kushikamana na Mungu ambaye ndiye mwenye uwezo mkuu na aliye peke yake mwema na mtakatifu. Ukirejea Warumi sura ya 5 aya 3 hadi ya 4. Rejea Warumi sura ya 5 aya 3 hadi ya 4. Wala si hivyo tu, bali na tufurahi katika dhiki, pia tukijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni kuudhibiti moyo, na kazi ya udhibiti wa moyo ni kuleta tumaini. Huzuni na uchungu pia ni shule ya msalaba unaotukumbusha maumivu ya maisha kama magonjwa, hasara, dhuluma, kifo na kadhalika, ambayo yamefanya moyo kuuma, lakini si ya kukatisha tamaa, na kukata tamaa katika maisha ni dhambi. Matumaini, faraja, hofu na hekima vinatia wazo la kuwaza maisha si suala la bahati nasibu, bali kila maisha tunayopewa na Mungu yana thamani na darasa la kukuza imani, na hivyo hisia ya utulivu wa kiroho huja. Haya yote yanatoa darasa, maisha si ya starehe. Badala ya kumshukuru Mungu kwa shida na taabu za maisha, tutambue kwamba ni darasa la kukuza tabia na imani kwa Mungu. Itukuzwe damu ya Kristo! Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Deus Robert Enos, frateli wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu.